Na viongozi kaunti ya Mombasa wakiongozwa na mkurugenzi wa wakfu wa Alfayo, Nelson Alfayo, wamekemea ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake humu nchini, wakiwataka wahusika kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Wakizungumza katika hafla ya uwezeshaji wa vijana na wanawake katika eneo la Bombolulu, viongozi hao walisema ukatili dhidi ya wanawake unatishia haki ya kuishi na unapaswa kukomeshwa.
Man of the day achukue hii jukwaa. Kwanza nataka niwaulize nyinyi mliohudhuria hapa, mnataka maendeleo? Azanani oye! Ziwa la Ng'ombe oye!
Maswala ya kupigana na wanawake na kuua wanawake ni maswala ambayo ni ya kitaidi na maswala ya kitambo. Mimi kama kiongozi wa leo ningependa jamii yetu embrace wanawake wale ambao wanaua wasichana wetu. Hakuna kisa chochote ambacho kina sababu cha kifo. Hufai kuua msichana ama mtu yoyote kwa sababu mambo yoyote. Watu wana shida, watoto wanataka kwenda shule, kuna watu hawana kazi, vijana hawana hata kazi, na hao vijana kuna hiyo mafuta, vijana wanafaa kupanda magari, hiyo hiyo mafuta inawagonga.
Kwa hiyo ile misimamo tuliyoiweka inafaa tusimame nao mpaka wakati itapofika ya kupiga kura. Hakuna kupewa 200 kuleta vurugu, hakuna kupewa 200 kupiga mwenzako, hakuna kupewa 200 kusimamisha miradi. Time ya siasa ikifika, tutafanya siasa. Sasa hii tunafanya miradi, ndugu zetu, vijana wetu, nawaomba sana tusimame na miradi na tuache kutumika.
Seneta mteule Karen Nyamu anaitaka serikali kupitia idara ya upelelezi wa jinai kuchukua hatua haraka na kuwapa Wakenya majibu kuhusu ni kwa nini idadi kubwa ya watoto hupotea kila siku, huku wengi wakipatikana wakiwa wamefariki. Kulingana na Wizara ya Jinsia, zaidi ya watoto 20 hupotea kila siku, swala ambalo Nyamu anasema limewaacha wazazi na wasiwasi mkubwa, huku usalama wa watoto wao ukiwa hatarini. Sasa anazitaka idara husika kuchukua hatua za haraka ili kuwalinda watoto, huku pia akitoa wito kwa wazazi kuwa waangalifu zaidi.
Watoto wetu, watoto wadogo 5 years, 6 years, mara 11 years, 3 years, wanapotea kwa kiwango ingine ya kutisha, kwa kiwango ambaye hatuelewi hao watoto wanauliwa na nani na wanaenda wapi. Na nataka kusema hapa nikiwa Korogocho, vyombo zetu za usalama, our agencies, our security agencies, you have failed us. You have failed the children of this country. Itakuwaje ati kuna report 24 children, between 18 children to 24 children wanapotea every day. Wengine wanapatikana kama wamekuwa abused, wengine wanapatikana kama wameuawa, na bado hatuna reports, hatuna investigation ya kusema hawa watoto wanaenda wapi. Our security agencies, vyombo zetu za usalama, mchukue decisive action. Kama sio hivyo, wazazi watachukua sheria mkononi. Unajua, kwa kila report ambayo inasema mtoto amepotea, can you imagine? Huyo ni mama halali.
Huku familia mbalimbali zinapoendelea kuomboleza.